Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Ndugu zanguni, namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kunipa fursa hii ya dakika 7 hizi kwa ajili ya kufikisha ule mchango wangu ambao katika fikra pamoja na mwongozo mzima wa mdahalo jinsi unavyokwenda, ili kuweza kujua nini cha kufanya kwa mujibu wa mdahalo wetu. Mimi mchango wangu mkubwa sana utakuwa unalingana sana katika hususan katika masala mazima ya Sheikh Diwani. Sheikh Diwani, mada kubwa tunayoizungumza hapa inazungumzia ukombozi wa Masihi Isa bin Maryam, ambapo kwa mujibu wa Biblia anatambulika kama Yesu Kristo, ambapo dalili mbalimbali kupitia mwalimu wangu Sheikh Hamza amekuwa amezitoa kwamba vipi yeye anakuwa mkombozi katika nyakati hizi tulizokuwa nazo kwa kutumia dalili ya Qur'ani pamoja na suna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ninachokuja kushangaza kitu kimoja kwamba tunakapokuwa tunarudi kumzungumzia Isa bin Maryam, kwa mujibu wa fikira yako wewe unaposema atarudi kama si nabii, na vile vile atarudi kuja kukanusha waliokuwa wanasema watu kwamba yeye kwamba ni Mungu, au watu wamejenga makanisa wakasema kwamba hayo ndio maelekezo ya Isa bin Maryam. Ndio kauli yako mojawapo ulikuwa ukiizungumza swala hilo. Kwa hiyo mimi swala langu la msingi nilichokuwa nakuja na shangaa kabisa kwa mujibu wa ulamaa mkubwa kama wewe kabisa kwamba kwanza cha kwanza hujui Nabii Isa alayhi salatu wasalamu anakuja kwa ajili gani. Jambo la pili, unapozungumza kwamba yeye Masihi Isa bin Maryam anakuja kuwakanusha watu kwamba yeye si Mungu, tunataka ushahidi wa Qur'ani au kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afu jambo la pili ambapo mimi nitainukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mazingira mazima ya ujio wa Nabii Isa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabisa kwamba pindi Masihi Isa bin Maryam atakapokuwa ameonekana, kwa sababu atatanguliwa na kiumbe anaitwa Masihi Dajjal. Huyu Masihi Dajjal atakapofika, milango ya toba itakuwa imefungwa. Huo muda wa kuzungumza kwamba mimi sio Mungu na aliyakuwa Mungu anaangamiza watu kipindi hicho utakuwa umepatikana kwa Isa bin Maryam kwa muda gani? Nataka jibu hapo vile vile. Vile vile kuna hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, summa ya'ta Isa bin Maryam qaumun kad asamahumullah, kisha watamjia Isa bin Maryam kundi kubwa la watu ambao Allah alikuwa amewahifadhi. Wayamsau an wujuhihim, atawapangusa vumbi nyuso zao. Watuhadithuhum bidarajatihim fil janna, na atahadisia daraja zao peponi. Nataka unieleze hawa watu watakaowapangusa vumbi ni hawa Wakristo wanawaambia mimi si Mungu? Na je, hawa watu ambao ikiwa sio hao ambao wataokuja kupanguswa hilo vumbi, umefahamu hicho kitu? Lazima tufahamu kabisa kwamba hawa watu walikuwa wamehifadhiwa. Sababu gani ya wewe yeye kuweza kuhifadhiwa alafu wakaenda wakamwendea Isa bin Maryam? Kwa hiyo mimi kwa uchache kabisa, kwa mujibu wa dakika zangu hizi nilizokuwa nazo, hata kama sijamaliza, lakini jambo kubwa kabisa nilichokuwa nataka kulijua ni hilo, kwa sababu sisi tunajua kabisa ujio wa Masihi Isa bin Maryam unafatana na maangamizi ya Allah tabaraka wa taala aliyosema ndani ya sura 17 aya 58, wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha kabla yaum alqiyama au muadhibuha azaban shadida kana dhalika fil kitabi mastura. Na hayo maangamizi na namna gani Allah tabaraka wa taala atawahifadhi waja wema kama walivyohifadhiwa watu wa Nuhu katika safina, yote yameelekezwa na Qur'ani pamoja na suna za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unapotuambia kwamba atakuja kuwatangazia watu kwamba yeye Masihi Isa bin Maryam kwamba mimi sio Mungu, wakati yeye Masihi Isa bin Maryam kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabisa atatanguliwa na vita kubwa ya marhama. Hii vita kubwa ya marhama kila kwenye watu 199 watakufa. Je, hawa watu watakokuja kutangaziwa kwamba mimi sio Mungu, fursa hiyo wataipatia wapi?
Kwa muda huu nipokee pia mchango wa pili, ambao mchango huu wa pili upande huu wa Waislamu. Okay. Sheikh
Huyu ana point of order.
Ustadhi Shafi Shomari Pango tunampa nafasi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah.
Kwanza mimi nashukuru kwa mjadala huu, ila kuna vitu ambavyo mimi nimejifunza mwenyewe binafsi na nashukuru Bwana Hamza ameniwekea wazi, vilikuwa vinaniumiza kichwani. Hamza leo kwa mara ya kwanza anakiri kwamba Wakristo hawana Mungu na anakwenda kuwahubiria wamjue Mungu na waifate Qur'ani.
Tunaomba tafadhali kidogo, tunaomba tafadhali tuwe na uvumilivu upande Wa Bwana Hamza, kuweni na uvumilivu. Sawa? Inawezekana hata wewe kuna mambo yalikuwa yanakuja hapa yanashuti kwa Sheikh Diwani. Naomba kidogo tulie. Kuna mambo yalikuwa yanakwenda yanamshuti kabisa Sheikh Diwani, tena pengine ni katika mambo ambayo hata hakuyasema. Tena limekuja tu limechomekwa na linaenda kushuti kabisa kwake. Lakini vyote hivyo Sheikh Diwani huyu ulamaa gani asiyejua haya yote haya, lakini alifanya subra. Mjadala hauji tu kama tunda lenye kukupendeza. Kuna kitu kitakuja kitakutekenya sehemu mbaya, unavumilia. Ndio utaratibu wa kimjadala. Kwa hiyo naomba upande wa Bwana Hamza kuweni na subira wakati mtu anajua. Tunaanza tena kwa sababu wameinterfere, utamaliza pia na dakika 58. Endelea.
Hili si kama nimelisema mimi, hili linatokana na swali mwenyekiti kumuuliza Hamza. Hamza akajibu, wenye majukumu yote ya Uislamu ni sisi Waislamu. Wewe mbona unakwenda kanisani? Akasema wale hawana Mungu, lilikuja katika swala la riba. Nyie hamjasikia? Mpaka ndugu yangu kichwa kikamuuma akajaribu kurudi nyuma. Kwa hiyo Hamza mimi namkubali leo kwamba ni mtu ambaye anajua Wakristo hawana dini na Wakristo watambue. Hamza leo anakiri kwamba nyinyi hamna dini wala Mungu. Alhamdulillah, jambo la kushukuru sana. Lakini chengine, kuna ndugu yetu naye Rajabu hapa nilimkuta kanisani naye katika klipu yake anasema kaokoka na kabatizwa kwa maji mengi, alafu leo anajiita Muislamu. Kaokoka na kubatizwa na klipu inaenea, alafu anajiita Muislamu. Cha pili, mimi ndugu yangu nakusifu, una elimu wewe na unajua Hamza anachokifanya kitu gani. Tatizo lako liko moja tu, yaani majukumu ya Qur'ani kusambaa na kuenea na kuwa Qur'ani muongozo, unataka umwachie Isa peke yake, wakati mimi na wewe tunatakiwa tufanye. Yaani wewe umekaa unasubiria, namsubiri Yesu, namsubiri Yesu. Unaona, hilo ndo tatizo lako wewe tu basi, wakati mimi na wewe ndo tunatakiwa tufanye. Sasa wewe unazungumzia Yesu Mwokozi akija ndo Qur'ani itatawala, akija mimi na wewe ndo tunatakiwa tuanze. Safi sana. Wewe upo sawa na Hamza wewe. Kabisa kabisa, haupo sawa kabisa. Pili, mada nyinyi mnasema Yesu ni Mwokozi. Hamza mimi kanichekesha kwamba eti Nabii Isa akija anakuwa kama nani? Si anakuja katika zama za Mtume Muhammadi?
Sallallahu wa barik wasallam.
Anatakiwa awe chini ya Mtume Muhammadi. We Hamza, si unajitangaza Nabii Ilyasa, uko zama za nani?
Sallallahu wa barik.
Una kitabu chako? Huyu si Nabii Ilyasa anajiita Nabii Ilyasa mtume wa zama gani? Leo kaja yupo katika zama za Muhammadi na anahubiri Qur'ani chini ya Mufti Zuberi. Haya mambo ndio maana mimi nasemaga hapa, yani ni vitu vya mimi nasema vitu vya kiaina aina tu ninavyoviona basi. Mimi nakupongeza kwa elimu yako ya tamta, unajitambua kuna siku utamwacha Hamza, wallahi wa billahi nakwambia. Tusimtegemee Yesu, mimi na wewe tuanze Qur'ani ifanye kazi. Pili, usiwatukane wanazuoni. Usiseme Ibn Kathiri hawezi kuona sasa. Usiwatukane wanazuoni. Kina Ibn Kathiri ndio tafsiri zao tunazofuata hizi. Ukija kuwatukana unakosea. Leo imetolewa tafsiri ya Bwana Mtume Muhammad neno dhikri, Hamza anakataa. Dhikri Bwana Mtume na tafsiri anakataa. Sasa mimi niseme zama hizi zinaongozwa na mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu wa barik wasallam.
Ukimtaja Isa kwa sasa 61:6 Qur'ani, Mungu anamaliza kazi. Katika sura ya 61 aya ya 6 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, wa idh qala Isa ibn Maryam, Isa mtoto wa Maryam anasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni, hakika yangu mimi Isa, rasulullahi ilaikum, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi bani Israil. Hakumaliza, muswaddiqan lima baina yadayya minat taurat wa mubashiran, na nakupeni bishara, birasulin, kwa mtume yaati, atakayekuja, min ba'di, baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad au Muhammad. Isa mwenyewe anajua kuna mtume atakuja anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu wa barik wasallam.
Hizi ni zama za Mtume Muhammad. Wala Yesu awe mkombozi. Bwana nilimsikia anasema Yesu ndio mkombozi bwana, ataokoa, atafanyaje?
Yesu hataki kabisa kusema Mathayo 15:24, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Inatosha. Tatizo la kina Hamza, hawajui lugha, hawajui Qur'ani, hadithi za Mtume hawazijui zinavyosema vipi. Yaani yeye anasoma aya alafu analeta fikra zake kwamba mujibu wa aya hii fikra zitakuwa 1, 2, 3, 4. Hapana, mwenye kutafsiri Qur'ani ni Bwana Mtume Muhammad Litubayina linnasi ma nuzila, litubayina, bayana, sio liyaqra au liyatlua, bayana.
Sallallahu wa barik. Nuzila
Muhammad ndio anakaza kutafsiri nini Qur'ani. Hamza yeye anatafsiri kichwani Qur'ani yake, na ndio maana akatoa hapa aya ile moja, akatoa Mungu anatangaza vita, ilivyosomwa sio Mungu anatangaza vita, wao ndio wanatangaza vita. Na Hamza, rudi kusoma tena. Uliwatoa watu kwanza, ukaanza kwenda kanisani. Ulipotoka kwenda kanisani ukaona haitoshi, ukaja kujitangaza kuwa wewe ndio Nabii Iliasa. Sasa hivi umeona haitoshi, sasa hivi unatutangazia Waislamu Mwokozi Yesu, unatutangazia Waislamu wa Kristo ndio wana haki. Ana clip yake moja Sheikh akatoa juzi, anazungumza kabisa kwa mfumo wa Kristo tutatawaliwa kabisa, mtatawaliwa na wenye haki ya kutawala ni Wakristo. Huyu anazungumza. Tatizo la Hamza kigeugeu, anaangalia maslahi yako wapi. Akiona hapa panasema hivi, leo hapa kaluka, Wakristo hawana Mungu, kaluka. Lakini kesho mtamkuta kanisani na clip anatoa, Mungu wa Kristo ndio Mungu wa kweli, na huu ndio mfumo Kristo unaongoza dunia, unafanyaje? Leo hapa kakanusha mbele ya mwenyekiti kwamba Wakristo hawana Mungu na mimi naenda kuwalingania wamjue Mungu. Lakini katika kwenda kanisani kulingania, hata siku moja hajawahi kuambia Uislamu ndio dini. Ipo aya, inna dina inda Allahi Islam wa man yabtaghi ghaira al-islama dina falan wa huwa fil hawaambii hiyo aya kwamba nyinyi Wakristo dini ya kweli ni Uislamu.
falan yuqbal akhirati min al-khasirin.
Hawaambii hata siku moja. Anaenda kuwabembeleza kuambia Ukristo ndo njia, Yesu ndo njia, Yesu ndo tumfuate, Yesu ndo muokozi. Muokozi wa umma huu ni Bwana Mtume Muhammad. Muhammad anasema Yesu mkimfuata mtasamehewa dhambi. Hakuna aya. Muhammad anasema Yesu ndio kiboko. Hakuna aya hiyo. Acheni kudanganya watu. Hamza, utakwenda kuchomwa moto.
Muda umeisha.
Ndugu yangu, wewe una akili sana. Allah akurehemu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu watazamaji pia na wale wanaofuatilia mjadala huu. Mjadala huu lengo lake na nia yake ni kuitafuta watu wajue ukweli wa haya yanayojiri, kwa sababu sisi kama wahadhiri wa Kiislamu Tanzania tulitumia muda mwingi kutafakuri hili jambo namna linavyoendelea, lakini wengi wakawa wanajaribu kutuuliza, mbona hamsemi, mbona hamwiti mkazungumza naye? Lakini tukaona hapana, ngoja kwanza tufanye tafakuri, kwa sababu mwanadamu mwenye akili timamu likitokea jambo hakurupuki, analifanyia kwanza tafakuri. Kwa hiyo tukajaribu kulifanyia tafakuri kwa muda mrefu, na leo tukaamua kumkaribisha hapa Bwana Hamza na wenzake hapa Albayana Dua Center, ili lengo na makusudio tuweze kuweza kuzungumza naye. Na nafikiri mnafuatilia mjadala, mnaona namna mjadala huu unavyokwenda. Na kwa sasa tunaingia kuhitimisha. Naamini wewe mwenyewe unaifuatilia utakuwa tayari jibu unalo kwamba Yesu ni Mwokozi au sio Mwokozi. Kwa mada ambazo umezisikia pande zote mbili, tayari una majibu hapo ulipo na unaelewa nini kinachoendelea hapa katikati, unaelewa. Tukumbuke tu kitu kimoja tunaojadili hapa kwamba haya maisha ya dunia ni maisha yenye kupita. Hata kama mtu utapewa nini hapa duniani, bado unapaswa kutambua haya maisha ni yenye kupita. Jambo la msingi ni kuitafuta haki na kushikamana nayo. Hili ndio jambo la msingi ambalo tunalizungumza hapa. Kwa hiyo kwa muda huu nikupe fursa Bwana Hamza, dakika 5 uweze kuzungumza na ngoja kwanza kabla.